Asante Jeni.
Aila unaniuza mimi?
Sikiliza Samueli.
Kwa hapa yupo.
Wewe ndo unakaa naye kwako unaniuza mimi Aila. Wewe unamtafuta kwako katoka saa ngapi mpaka saa hizi unamtafuta?
Alitoka asubuhi alisema anakuja huku.
Wewe unamtafuta Aila, wewe nenda nyumbani atakuja.
Kijana mchapa kazi fundi Samueli,
Ila hapa niliaidiana naye aje leo.
jasiri shupavu,
Kwa hiyo akija nitamfikishia taarifa zako.
Okay, sawa.
kawanusulu wale matapeli,
Naondoka. Akija mwambie awahi kurudi nyumbani.
Ah, hilo halina shida.
waache wizi wafanye kazi.
Karibu. Aya.
Samueli ana mapenzi ya kweli, hatumia.
Shoga yangu. Ndo bwanake mtu. Hapo yule kashachana naye sasa hivi na mwingine.
Sasa hajakuwa shoga
Huyo naye ana muda mrefu atakuja kuachana. Mwanaume mwenyewe anaonekana kashachoka.
ndio hivyo changamoto mahusiano.
Haya naye mambo gani ya kutafutana?
Vingi vimejiozea uma, vingi vimejiozea,
Shoga ngoja nikuache bwana. Baadaye.
Haya, mimi hata sikusindikizi.
Poa.
oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea.
Mwenyekiti,
Oh, Samuel, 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 Samuel.
mwenyekiti, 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 mwenyekiti! Jamani, we mwenyekiti, si mbona haitiki? Yupo hayupo, haieleweki. Mwenyekiti! Kwa kweli, we mwenyekiti! Huyu yupo hayupo, haijulikani. Jamani, mwenyekiti, sasa mbona nipite mwanancheko kama unioni?
Umekuja tufukuzane tena?
He, tufukuzane tena?
Ah, makio ndo kawaida yako, umekuja tufukuzane tena.
Kwanza shikamoo
Shika na wewe. Tunata, yani unanifukuza serikali, yani kama mtoto unanifukuza, unajua umedanda gari kwa mbele, umekuja kufuta nini?
mwenyekiti. Lakini mimi siku ile sijakufukuza, umejikimbiza mwenyewe.
Sawa, umekuja kufuata nini kwangu?
Sawa, leo nimekuja kiofisi zaidi.
Kiofisi eh? Tuongee hapa, sio ofisini, subiri nikiwa ofisini.
Ndio. Jamani, sasa hata kama ni kwako huwezi kumsikiliza mwananchi wako.
Ah, wewe umesema umekuja tuongee kiofisi, si ndio?
Sasa nisikilize kwanza.
Hapa nyumbani, nisubiri ofisini. Shida nini?
We nisikilize hapa hapa. Kama ni ya kwenda huko ndo utajua, kama ni ya kumaliza hapa hapa pia utajua.
Sawa, nakusikiliza.
Asante Jeni. Sikiliza Samueli.
Little Mas.
Kijana mchapa kazi fundi Samueli, jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli, hatumia hasira, anatumia akili. Fundi Samueli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samueli, siyo kama wale matapeli. Kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini wapatata chakula. Fundi Samueli, oh, una magumu kibawalo yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea nje ndani, kamwamini Mungu mpaka katusua nje ndani.
Mwenyekiti bwana, mimi mwanangu kapotea, ila sijajua kapotea, yani nimetafuta we sijampata, lakini katika kuzunguka zunguka huko nimepata taarifa kwamba hapa kuna watoto uko nao. Sasa nikadhani labda na wakwangu wamekuja hapa, ndio maana nimekuja hapa kuangalia.
Kwa hiyo kumbe wakati unanifukuza kule, yaani tunakwenda na kimbia kwa tafuta mtoto wako.
Mwenyekiti bwana. Sasa mimi niseme mara ngapi? Ile siku wewe ulikuwa unajikimbiza mwenyewe. Mimi sikukukimbiza. Nikakwambia hivi, mimi namkimbia mwanaume ambaye alinitelekeza na ujauzito. Sasa mimi sijui wewe ulitokea wapi mpaka ukaanza kukimbia.
Sawa. Usinichoshe, nimetoka kwa nimetembea we. Jua limeniwakia, tusichoshane. Watoto hawakai hapa. Yaani watoto wapo lakini hawakai hapo. Wako site. Unaelewa eh? Site. Kwa hiyo uje kesho.
Hebu ngoja kwanza.
Oh, vimejiozea, kwanza mtunze mtoto. Hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiozea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuve yo ndo zawadi Mungu.
Saiti?
Wako site, yani serikali tuna eneo letu, yani tunaweka watoto huko wanakaa. Kwa hiyo sio hapa. Kwa hiyo wewe njoo kesho twende site, eneo maalum la kuweka watoto. Umeelewa eh?
Sasa hapo nimekuelewa. Yaani wewe ulivyoniambia site nilikuwa sijaelewa. Nikadhani labda hiyo site yani watoto wale wa miaka 2 kasoro miaka 2 kuna sehemu mnawafanyisha kazi. Kumbe kuna sehemu maalum ya kuwalea.
Ndio hivyo. Sehemu maalum ya kukaa. Haya, mwanao yukoje?
Ana miaka 2 kasoro.
Njoo kesho. Twende kaangalie yupo. Kama hayupo utajua wenyewe.
Haya, sawa.
Haujaja kwa kufukuzana?
Ah, hamna.
Oh, vimejiozea, kwanza mtunze mtoto. Hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Shoga yangu, una habari? Huyo Rabia shoga yangu kajichanganya.
Habari gani tena? Kajichanganya na nini?
Kaenda ofisini kwa mwanaume wake. Isitoshe kachukua hela, hiyo hela aliochukua ni ya rafiki. Afu wenyewe rafiki wenyewe ni mgeni kupanda hiki hapo.
Kwa hiyo imekuwaje?
Ndio hivyo kaondoka na hela ya watu, mpaka hela ofisi.
Na wewe alokuambia maneno nani? Mbona makubwa?
Mkaka mmoja anaitwa Adi, nimekutana naye hapo kati, ndo kanipa hizo habari.
Kakupa hizo habari kwamba katuma atufikishie taarifa au wewe anakupa ili umfikishie?
Katuma kaniambia nifikishieni taarifa huyo shoga yenu aliochukua hiyo hela mwenyewe. Mwenyewe ataka hela yake.
Sasa yeye alikwambia wewe mradi yani uifikishe taarifa, si ndio?
Ndio nikamuuliza ili iweje, ananiambia habari hizo kama mimi. Ananiambiaje? Ndio shoga yangu.
Bora hata mjeendelea, maana si ungeendelea naona angekupiga bure na majibu yako ninavyokujua.
Yangu.
Be,
Ile begi mle ndani la nani?
rafiki yangu.
La rafiki yako. Kwani unapenda kujiamulia vitu pasipo kunishirikisha? Hata siku moja hujakaa chini kuniambia kwamba kuna begi la rafiki yangu amekuja moja mbili tatu. Lakini unajiamulia tu, unapokea begi hata kunishauri. Alafu lile begi lina nguo za kiume. Ina maana yule rafiki yako ana nguo za kiume? Eh?
Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Unakuwa na mambo ya ajabu ajabu wewe. Wewe mwanaume au mwanamke humu ndani? Kama mwanaume wewe niambie basi nijue mimi nije wazazi wangu waje kuchukua mahali kwa kwenu.
Mwanaume wewe hapo.
Sasa kwa nini unanidharau? Kwa nini unapanga jambo unalotaka wewe ndio unalifanya hilo hilo? Kwa nini unishirikishi kila kitu? Unakuwa msiri, unakuwa unafanya vitu vyako, ndio matokeo yake umeletea mtoto hapa. Mtoto hajulikani wapi ametoka. Matokeo yake mpaka sasa hivi mimi nipo kwenye wakati mgumu kwa kukufikiria wewe kila siku. Maisha gani haya tunafanya? Yaani wewe mtu usiokuwa na kujitambua kwamba ili mume wangu akae siku afurahi. Hakuna hata siku moja ukaniachia nafasi nikafurahi. Wewe mwanamke gani wewe?
Huyo mgeni si nani, maskini ya Mungu alotapeliwa na ugeni wake.
Shoga yangu simjui huyo mkaka vizuri. Simjui hata.
Atajua mwenyewe, ndo kijijini kwetu.
Shoga yangu si huyo hapo. Huko.
Ah!
Mbona pambe?
Yule mkaka ndo mgeni?
Eti
Hata sio mgeni yule. Bwana wake Aila. Kwani humjui yule?
Aila simjui.
Eh, bwana wake Aila.
Mbona mimi? Ah, shoga yangu ameachana toka kitambo. Hawana hata mahusiano.
Wameshaachana.
Hawana mahusiano, washaachana muda tu.
Mapenzi ya juzi leo wameachana.
Ndio hivyo shoga yangu.
Makubwa.
Mambo mazito, washaachana kitambo tu.
Kwanza na wewe mtu mwenyewe mshamba unakaa muda wote wa nini? Ah, hata mimi kwa kweli siwezi. Bora hata alivyoachana naye. Maana mapenzi ya sasa hivi.
Hamna hata la maana, atajua wenyewe. Tatizo maokoto tu. Shida zake zimeisha, kaona kafulia, kaamua kuachana naye.
Sio mtu namna hiyo.
Hapo wenyewe bado atajua mwenyewe.
Usikute hapo analalamika na 5,000 ndo kimeibiwa, analalamika nacho wa nini wa namna hiyo?
Atajua mwenyewe. Sio shida zangu. Nazingatia tu maokoto shoga yangu. Chai pesa.
Kwa kuwa wewe ndo mwanaume humu ndani. Si ndio? Ah, jamani. Hawa watu mbona wanakuwaga hivi? Watu wanakera sana hivi vitu.
Kijana mchapa kazi Samweli,
Toka na wewe kwanza, kaulize mambo yako huko, kafanye mambo yako. Wewe bado mtoto unauliza uliza nini hapa?
Ndio ulioyataka. Maana unasemea nje kweupe. Hayo yote ingesemea ndani wala asingetokea hayo.
wale matapeli waache uwizi kazi.
Asingekuuliza mtoto. Lakini kwa sababu umesemea nje, lazima mtoto aje kuuliza.
Samweli ana mapenzi ya kweli, hatumii hasira, anatumia akili. Fundi Samweli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samweli, siyo kama wale matapeli, kawaokoa vijana mitaani waache zurura, waingie kazini wapatata chakula.
Mwanangu, haya tuliyasema mimi na wewe. Sasa wewe unakuja tena unaanza kubwata.
Fundi
Hivi kweli? Tumeongea kule, unakuja huku unambwatisha mkeo, unabwata mbele ya watoto. Watoto kibao. Wewe unabwata tu nje kweupe. Unajua sio vizuri. Sijapenda. Kwa hiyo ulitaka unizalilishe au?
Ah, mnakera mama, vitu vingine vinaumiza sana.
Message. Hata kama vinakuumiza itabidi uvumilie. Wewe mwanamume itabidi uvumilie. Sio vile ulivyofanya. Sijapenda mwanangu. Sawa?
Sawa mama.
Sijapenda, siku yeyote isijirudie. Sitaki kusikia habari zile. Tukiongea likiisha limeisha.
Oh, vijana,
Sawa?
Sawa.
vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea.
Fundi Samweli Mungu si Athumani, riziki kaja akafanikiwa fundi Samweli. Kuna magumu kibao yapitia mjindani, kawaokoa vijana wasobarikiwa mjindani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea mjindani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samweli Mungu si Athumani, riziki